Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mpaka sasa katika msimamo huu tunaona timu zote tayari zimeshacheza michezo. Kuna baadhi ya timu zimecheza michezo miwili huku timu nyingine zikicheza mchezo mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ligi kwa sasa imeweza kupamba moto na ligi ya sasa hivi itakwenda kuvutia kweli kweli, ni kutokana na ushindani ambao unatolewa na hivi vilabu 16 ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo kwa sasa inapamba moto, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie katika eneo la comment ni timu gani ambayo itakwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ngoja tukaufahamu msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya wa mwaka 2023 2024. Tukienda kuanzia kwa upande wa timu ambayo inaburuza mkia ni klabu ya Kitayose Football Club, ambapo tunashuhudia Kitayose wao wamecheza mchezo mmoja na mchezo huu waliweza kupoteza kwa bao 4-0. Kitayose wana alama 0, wanakamata nafasi ya 16, na nafasi ya 15 ni Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera, ambapo tunashuhudia Kagera wamecheza mechi mbili, wana alama 0. Nafasi ya 14 ni KMC Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, wamecheza mechi mbili, wana alama 1. Nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar Football Club kutokea mkoani Morogoro, wamecheza mechi mbili, wana alama 1. Nafasi ya 12 Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, wamecheza mechi mbili, wana alama 1. Na nafasi ya 11 ni Coastal Union Football Club kutokea mkoani Tanga, wamecheza mechi mbili, wana alama 1. Na nafasi ya 10 ni Tanzania Prisons Football Club kutokea mkoani Mbeya, wamecheza mechi moja, wana alama 1. Na nafasi ya 9 ni Singida Big Stars Football Club kutokea mkoani Singida, wamecheza mechi moja, wana alama 1. Nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, wamecheza mechi mbili, wana alama 3. Nafasi ya 7 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, wamecheza mechi mbili, wana alama 3. Na nafasi ya 6 ni JKT Tanzania Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, JKT wamecheza mechi moja, wana alama 3. Nafasi ya 5 ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, wamecheza mechi moja, wana alama 3. Na nafasi ya 4 ni Young Africa Soccer Club kutokea mkoani Dar es Salaam, na ndiye bingwa mtetezi, yeye amecheza mechi moja, ana alama 3 akifunga mabao 5. Na nafasi ya 3 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, wamecheza mechi mbili, wana alama 4. Na nafasi ya pili ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Mashujaa wamecheza mechi mbili, wana alama 4, wako katika nafasi ya pili. Ni timu ambayo imepanda daraja, lakini kwa sasa inaonekana kuanza vizuri katika mechi ambazo walianzia wakiwa nyumbani kule mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Na nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club, ambapo Simba amecheza mechi mbili, ameshinda mechi hizi mbili akifunga mabao 6 na yeye kuruhusu mabao 2. Goal difference kwa upande wa Simba ni mabao 4. Simba Sports Club ana alama 6 zinazomfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tunakujuza tu rekodi ambazo mpaka sasa zimewekwa katika ligi kuu ya NBC. Mchezaji ambaye alifunga goli la kwanza ni Elias Maguri, mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Geita Gold. Na kwa upande mwingine mchezaji ambaye amefunga mabao matatu ni Faisal Salum kutokea katika kikosi cha Azam akifunga mabao matatu Azam alipokutana na Kitayose. Lakini timu ambayo imefunga magoli mengi katika mchezo mmoja ni Young Africa wakiwa wameshinda mabao 5 dhidi ya KMC, na klabu ambayo mpaka sasa haijaruhusu goli lolote ni klabu ya soka ya Yanga Mashujaa, bila kuwasahau Geita Gold, klabu ya Singida, Tanzania Prisons na klabu ya soka Ya Azam Football Club. Wao bado hawajaruhusu goli lolote, kwa maana kwamba mechi zao wametoka na clean sheet. Hiko ndicho kilichojiri kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.